Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Katiba yetu inavyosema, ili tawi liweze kuwa rasmi ni lazima liwe na wanachama wasiopungua 100 na wawe hai. Sasa sisi kama Young Z tumeweza kuwa na wanachama kwenye tawi letu lenye idadi ya wanachama 500. Makofi tafadhali kwa Young Z. Hii haijawahi kutokea. Ndani ya wiki 3 tumeweza kutimiza idadi ya wanachama 500, na ndio maana unaona mwenyekiti ameweza kuambatana na nyinyi, ameruka nyinyi pamoja, na sasa ni muda wake wa kuweza kukabidhiwa cheti hiki rasmi na kutambulika rasmi kama tawi la Yanga na linapaswa kushiriki kwenye shughuli zote za Yanga. Karibu sana mwenyekiti. Hicho ndio cheti rasmi cha Young Z, vijana wanaopambana kwa ajili ya klabu yao. Leo wameweza kutunukiwa cheti kwa maana ya kutimiza ile idadi ya wanachama 100 na kuvuka mpaka 500. Hongera sana Ally Kamwe. Hicho ndio cheti na hao unaoona ndio wanachama kwenye tawi lako. Sasa baada ya kupokea hiki cheti, mwenyekiti ana machache anataka azungumze na nyinyi. Huyu ndio kiongozi wenu, yeye anataka azungumze na wanachama wake, nini hasa kimemfanya mpaka kuanzisha na mpaka hapa tulipo na mwelekeo ni upi. Karibu sana mwenyekiti.
Kwanza nilikuja na mtu alafu nimepanda hapa juu simuoni. Young Z wenzangu, mheshimiwa mwenyekiti, rudisheni mgeni wa mwenyekiti pale. Bwana wanangu, kwanza tujipigie makofi mengi sana wote ambao tumeweza kuja hapa na wale ambao tumewawakilisha, pengine wako na shughuli wamebanwa, lakini wako pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa pamoja tumeliheshimisha tawi letu la vijana la Yanga, Young Z hapa Tanzania. Na hili sio tu tawi la Yanga, ni tawi namba 1 Afrika yote ambalo klabu ya mpira linamilikiwa na vijana. Hakuna klabu yoyote Afrika ambayo ina tawi la vijana umri wa miaka 20 mpaka 35. Ndio sisi pekee Young Z. Wanatuonaona hapa wanafikiri sisi tumezeeka. Ni maisha tu. Ni kujitafuta tu. Tukizipata tunarudi kwenye umri wetu. Sisi wote hapa ni 22, 23, 26 kidogo. Hata kwa 30 hatujafika. Tuko hapa hapa kwenye 20 20 hapa. Ni maisha tu. Lengo kubwa la kuanzisha hili tawi, tulivyoenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tuligundua kwa kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama, vijana wengi mno tulijitokeza uwanjani siku ile, na tulijitokeza tukiwa tumevaa jezi mpya za klabu. Maana yake tulitoa hela ya kununua jezi, na Yanga ndio klabu iliyouza jezi ghali zaidi msimu huu Tanzania. Hakuna timu imeuza jezi shilingi 45,000, Yanga peke yake. Na zile jezi kaisha ndani ya wiki mbili. Lakini pia tulipa viingilio kuingia uwanjani. Nikaja nikamuuliza mkurugenzi, mbona uwanjani kuna vijana wengi lakini kwenye mfumo huku wa wanachama tuko wachache mno? Klabu hii sasa hivi inaelekea kuwa na wanachama 100,000, lakini ni asilimia ndogo mno ya vijana ambao walikuwa wamesajiliwa. Mimi nikamwambia nikabidhi hilo jukumu, ni organize vijana wenzangu, tuanzishe tawi na tawi hii itakuwa na nguvu. Leo naamini amejionea mwenyewe kwa vitendo kwamba Young Z hatufeli na hatutafeli. Mpaka tunamaliza wiki tatu tulikuwa na wanachama 500. Maana kwa mujibu wa katiba ya Yanga tulikuwa haturuhusiwi kuongeza mwanachama wa 501. Sababu katiba inasema wanachama wasipungue 100 na wasizidi 500. Tulivyotangaza uzinduzi hizi siku tatu tumeongeza wanachama wengine 200. Maana yake jumla tawi letu lina wanachama 700.
Mkurugenzi akaniambia sasa unaelekea kwenye kuvunja katiba. Leo ananiambia peke yake tumejisajili 286 leo peke yake. Hii tunaonyesha kwa vitendo kwa vijana tunaliweza hili jambo. Sasa tushakuwa wengi, tunaelekea 800 sasa. Na katiba inataka tuwe 500. Ukienda kwenye utaratibu, nilikuwa napitia yale taarifa za wanachama. Sio wote ambao tuko Dar es Salaam. Kuna wenzetu wamejisajili wako Mwanza, kuna wenzetu wamejisajili wako Dodoma, lakini pia kuna wengine wako nje ya nchi kabisa wamejisajili kwenye tawi hili. Kwa hiyo ambalo mkurugenzi ametushauri na nafikiri lina manufaa kwetu sisi wote, hili tawi letu sasa tuanze kulivunja vunja, tulipeleke kwenye kila mkoa kuanzia kesho. Kesho Jumapili, atadanganya, kesho hatuji kazini. Maana leo hatulali. Na kama tukilala tuna kazi. Eti mtalala leo? Na tukilala tuna kazi, kazi ya kuota. Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.